Ndio tukisoma tena Warumi 9:30 kuendelea hapo, ni Paulo anasema, tuseme nini basi?
When you read Romans 9:30, Paul is saying, what should we say then?
Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki waliipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani.
That the Gentiles who don't follow after righteousness, but the righteousness of faith.
Mataifa tena wapate haki ya imani,
The Gentiles to be justified by faith.
na ni mataifa tena wapate haki iliyo ya imani kivipi?
And these are Gentiles to attain the faith by.
Anasema walipata haki iliyo ya imani kwa sababu bali Israeli wanaoifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria.
But Israel who follow the law of righteousness, they didn't attain because
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani,
they didn't follow in faith,
bali kana kwamba kwa njia ya matendo.
but as if in the way of work.
Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo.
They stumbled on a cornerstone. Okay.
Ilisomewa mahali hapa na mama mwanzilishi.
The founder mother read this verse to me.
Nilimfuata siku moja, nimejaa matatizo.
I followed her one day full of complications.
Nikitumwa kuhubiri huko bara, naona ni heri ningekaa karibu na Mariakani.
When I'm sent to upcountry, I feel I should stay in Mariakani.
Nikaa Mariakani, naona ningeenda huko.
When I stay in Mariakani, I feel like going outside.
Tabu ziko nyumbani mwangu.
Problems full in my home.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaenda nikamwelezea mama, mimi nikiwa huko nje nasikia wasiwasi, ningekaa nyumbani.
I went and told her, founder mother, when I'm out there, I feel worried I should stay at home.
Kaa hapa napo nasikia ningeenda huko.
When I stay here, I feel like going outside again.
Matatizo yamejaa.
Problems full around me.
Akanifungua, alikuwa na Biblia lake kubwa.
She had a big Bible.
Akanifungulia, akaniambia, Rimba, soma.
She opened to me and said, Rimba, read this verse.
Soma hapa. Ikiwa hata mataifa waliipata haki kwa, lakini haki iliyo ya imani.
If the Gentiles, they got their righteousness even through faith.
Akaniambia kitu imani ndio nataka.
She told me faith is so significant.
Haya, huko huko wasema ni heri nikiwa nyumbani.
Now you are there feeling it's better I could be at home.
Haya, umekuja nyumbani uko hapo.
Now you've come at home, you're here.
Ndio unaokoa nini bila Yesu Kristo?
What are you saving without Jesus Christ?
Na yeye ndiye unayemtumikia.
And that is the one you're serving.
Haya, uko hapo na watu wako hapo.
Now you are here with your family.
Ndio utawafaa nini?
How will you benefit them?
Akanambia ukiondoka unaenda kwa kazi ya Mungu.
She told me when you're going for the work of God, whatever problems, whatever shortages at home, live faith, the Lord will do it.
Kuna matatizo gani? Kuna upungufu gani? Acha imani kwamba Bwana atafanya. Amen.
Amen.
Bwana atafanya.
The Lord will do it.
Maana yeye anasema ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake.
Because he says, which soldier will go to war?
Usitafute kuona kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki ndio usikie wako salama.
Don't seek to see everything well.
Kwa imani uamini wako salama, maana anayemtumikia ni Mungu wa usalama.
By faith, believe they are safe. Because when I'm serving is God of safety.
Na uondoke na amani kwamba kuko salama, maana anayemtumikia ni Bwana wa usalama,
And you live with the peace that it's safe. Because the one I'm serving is the Lord of peace, the Lord of safety,
Bwana wa amani, ambaye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
whom the world and everything in is his property.
Uende kana kwamba huko nyuma hukuacha mtu, hukuacha mwana anataka kula.
Go as if nobody is behind. You never left the child eating.
Mungu atafanya mlango huo.
God will make a way.
Lakini wewe wataka uone kuko salama, maana kuna debe lile na debe lile.
But you want to see everything is okay at home and feel okay.
Ya basi sasa. Ni sawa.
Fine, it's okay.
Utaona huko uendako ufanye kazi ya Mungu kwa amani.
Where you're going, you won't do the work of God in peace.
Utamtenda Mungu dhambi.
You'll commit sin to God.
Maana umeenda kweli kwa kazi ya Mungu, lakini hukuchanganya na imani.
Because you've gone there truly to the work of God, but you never mix with faith.
Haleluya.
Hallelujah.